Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, karibu tuzungumze na shabiki wa Mwananchi, shabiki wa Young Africa. Tayari ameshapendeza na rangi ya kijani na njano tu kwa ajili ya kuja kuangalia leo hapa Ken Gold amejiandaa vipi kuzinyakua alama tatu kutoka kwao. Lakini tupo na PMBet, nenda sasa kujiunga kupitia www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Mwananchi. Wananchi, maandalizi kwenu sio jambo dogo. Tunaona maandalizi yamekuwa makubwa, kuna vibuyu hapa, mavuvuzela mawili mawili, yote ya nini haya?
Hilo jibu Linawezekana.
Kusaidia.
Yanga ni timu kubwa, ni timu tishio Afrika. Hata tumekuja hapa Mbeya kuipongeza klabu bingwa yule kutoka Zanzibari kupiga zile bao 6. Tumekuja hapa Mbeya Ken Gold sijui inakuwa 11, langu linakuwa la 12. Sisi hatuna msiala, sisi ni Madrid ya Bongo.
We, Young Africa hii tunaiona kumbe ni Madrid.
Ya Bongo, ya Bongo hiyo. Madrid kwa inaopiga mwingi. Kuna Kakome, kuna Ucho.
Kuna nani?
Kuna Kakome.
Kakome?
Aucho, Aziz Ki. Kama kawaida Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea.
Hivi unampenda Kakome mwenyewe, kumbe ni Pacome.
Mwavile Costi. Kama kawaida.
Yule ni Ivory Coast. Unamjua vizuri.
Namjua vizuri. Mimi mshabiki wa Yanga, captain wa mashabiki mkoa wa Mbeya.
Usiniambie.
Kindakindaki.
Sasa mmesema kwamba kivyo vyote vile lazima ushindi wa kwenu. Hivi vibuyu pengine ndio sehemu ya ushindi ama vipi? Nipe tafsiri ya kubeba hivi vibuyu kwanza.
Na maana hivi vibuyu ni ishara kwamba baba wa taifa wakati anafundisha soka hapa Tanzania kulileta mpaka tufahamu pia mpaka leo hivi vilikuwepo kama nyumbani huko Mbalali Mbalali.
Umetokea Mbarali.
Kama kawaida.
Kwa hivi vibuyu leo vina matokeo yake. Hebu hiki kimeandikwa Hiki kimeandikwa Mbeya Yanga 1965.
Kama kawaida. Baba Cannavaro.
Baba Cannavaro.
Mtoto wangu nilivyo kupenda Cannavaro.
Humu kuna nini?
Tokeo wa kiume. Wapi?
Humu kuna nini ndani yake?
Hamna kitu ni maji tu.
Unaweka maji tu.
Maji tu au Mirinda nyeusi naweka.
unaweka koo sawa. Umemtaja Pacome, umemtaja Azizi, umemtaja Chama. Hawa leo una matumaini nao yapi katika mchezo huu wa leo?
Kama kawaida afadhali nimemwona hata Prince Dube mwana mfalme. Akija hapa anashangaza watu wa Mbeya.
Dube huyo.
Dube, Prince Dube. Ya unapiga na makofi kabisa.
Unajua ile nyimbo aliyoimba Dube huyo.
Dube.
Unajua. Hebu nipe ladha kidogo. Au hujui? Mwana Yanga. Au umesahau?
Sijasahau.
Hebu nipe basi Dube huyo.
Dube kwake kwa Chama huyo, Chama kwake Nzengeli akatupa tena.
We mbaya kwenye kuimba. Kwa kiruka chenu salamu na dua unawaombeaje leo wachezaji wenu wa Young Africa?
Yaani njiga sanyunu ipa lazima ongolete tuole tokuwa bana watu manyojete sisi ni wa kimataifa. Tupige mengi.
Hapo umemaanisha nini? Mami sijaelewa.
Maana hapo nimesema sisi ni wa kimataifa. Hao watoto ndio wanapanda daraja, natakiwa tuwapige mengi kweli kweli.
Amuone huruma nyinyi.
Hamna, yani wamepoteza mechi saizi yao zile mechi 4 tena wanakuja na yule mfalme wa Tanzania.
Ndio.
Yanga ni mfalme wa Tanzania. Wamepoteza na Kagera Sugar juzi juzi wakapigwa goli 2. Sasa unakuja na mwanaume wa Tanzania. Si unaona wananchi wote wanavyopendeza. Ni wananchi, hata hali ya wananchi.
Wanaume hao.
Sisi ni wanaume kweli kweli. Ndio maana unavyoniona hivi nimevaa hivi, tumekuja kweli kweli Sokoine.
Wanasema kwamba mnataka 5G, ni kweli jamani?
Tunapitiliza, hayo ni machache. 5 hayo yatakuwa labda ya kwangu. Tumezoea, leo tunataka tupande kiwango.
Matano ya kwako peke yako?
Tunataka tupande kiwango.
Unaona mangapi hapa
leo? Leo ni 7 bila.
7 bila.
7 Lavu ni wiki.
wiki hiyo.
Tulikuwa tunasubiri kwa hamu waje wao Yanga, wao wananchi.
Sawa, tukutane baadaye.
Haya, hamna noma.
Aviator, rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.